Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE AFRICAN STORY? Leo tunaenda kuangalia historia kamili ya IShowSpeed. Katika dunia ya leo ya mitandao ya kijamii, kuna watu wengi wanaojaribu kufanikiwa kupitia YouTube, TikTok, Instagram na majukwaa mengine. Lakini ni wachache sana wanaofanikiwa kufika kilele cha umaarufu wa dunia. Miongoni mwao kuna kijana mmoja ambaye historia yake imejaa mateso, kukataliwa, zihaka, kejeli, lakini mwisho wake ni mafanikio makubwa sana. Jina lake ni Darren Jackson Watkins Jr., anayejulikana duniani kote kama IShowSpeed. Leo tunakwenda kusimulia historia yake kwa kina kabisa. Kuanzia utoto wake, maisha yake magumu, safari yake ya YouTube, changamoto alizopitia, umaarufu wake wa ghafla hadi kufikia kuwa mmoja wa mastrima na mainfluencer wakubwa zaidi duniani. Hii sio hadithi ya kawaida, hii ni hadithi ya uvumilivu, kujituma, kujiamini na kutokata tamaa. Utoto na maisha ya awali. IShowSpeed alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 2005 katika mji wa Cincinnati, Ohio nchini Marekani. Alizaliwa katika familia ya kawaida sana isiyo na utajiri mkubwa wala umaskini wa kupindukia. Wazazi wake walijitahidi kumlea kwa kadri walivyoweza, lakini maisha hayakuwa mepesi. Tangu akiwa mdogo, Speed alikuwa mtoto mwenye tabia za kipekee. Alikuwa mcheshi sana, mwenye makelele, mtu wa hasira za haraka, mwenye nguvu nyingi. Alipenda sana kuongea. Shuleni walimu wengi walimuona kama mtoto msumbufu. Mara nyingi alikemewa kwa sababu ya makelele darasani, utundu na kutopenda kukaa kimya. Alipenda sana michezo ya video kuliko kusoma vitabu. Alikuwa anaweza kutumia saa nyingi mbele ya TV au kompyuta akicheza michezo kama FIFA, NBA, Fortnite na mingine. Wakati watoto wenzake walipokuwa wanaota kuwa madaktari, wahandisi au marubani, Speed yeye alikuwa na ndoto tofauti. Alitamani kuwa mtu maarufu, mtu anayejulikana, mtu anayefanya watu wafurahi na kucheka. Alipenda sana burudani, muziki na vichekesho. Hata hivyo, mazingira aliyokulia hayakuwa rahisi. Kulikuwa na changamoto za kifedha, changamoto za malezi na changamoto za kijamii, lakini yote haya hayakumzuia Speed kuendelea kuwa yeye mwenyewe. Mwanzo wa mapenzi yake na YouTube. Mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka kama 11, Speed alianza chaneli yake ya YouTube. Wakati huo hakujua chochote kuhusu algorithm, editing, thumbnail, SEO wala mbinu za kukuza chaneli. Alikuwa anarekodi video kwa simu au kamera ya kawaida kisha anaziposti bila mpangilio maalum. Mwanzo video zake zilikuwa zinapata viewers 1, viewers 3, 7, 15. Hakukuwa na subscribers wengi, hakukuwa na comment, hakukuwa na likes, lakini Speed hakukata tamaa. Kila siku alikuwa anajitahidi kuposti video mpya, akutumaini siku moja watu watamgundua. Aliendelea kuposti gaming videos, live streaming, reaction video, challenge video. Miaka ilipita, mwaka 2016, 2017, 2018, 2019, lakini bado mafanikio hayakuonekana. Chaneli ilikuwa inakuwa taratibu sana. Wakati mwingine Speed alijikuta akikatishwa tamaa, akijiuliza kama kweli anaweza kufanikiwa kupitia YouTube. Watu wengi walimcheka, wengine walimwambia anaotea, wengine walimwambia aache ndoto zake na afuate njia za kawaida za maisha. Lakini Speed hakusikiliza kelele za watu. Alijua moyoni mwake kuwa siku moja atafanikiwa. Maisha magumu kabla ya umaarufu. Kabla hajapata umaarufu mkubwa, Speed alilazimika kufanya kazi ya kawaida kwenye kiwanda cha kuchakata vyakula. Kazi hii ilikuwa ngumu sana, ilimuhitaji kusimama kwa muda mrefu, kufanya kazi kwa kasi na kuvumilia uchovu mkubwa kila siku. Aliamka mapema, alifanya kazi kwa masaa mengi, alirudi nyumbani akiwa amechoka sana, lakini hata baada ya uchovu wote huo bado alipata nguvu ya kufanya live, kurekodi video na kuposti kwenye YouTube. Alikuwa analala masaa 3 hadi 4 tu kwa siku. Mwili wake ulikuwa umechoka, akili yake ilikuwa imechoka, lakini ndoto yake ilikuwa kubwa kuliko uchovu wake. Wenzake kazini walimcheka, walimwambia YouTube hailipi, unapoteza muda, hutafanikiwa kamwe. Lakini Speed aliendelea kusukuma.
Alijua kuwa kila mafanikio makubwa yanahitaji sadaka kubwa. Mwaka wa mabadiliko, mwaka 2021. Mwaka 2021 ndio ulibadilisha kabisa maisha ya IShowSpeed. Katika kipindi hiki, video zake zilianza kusambaa sana kwenye TikTok na YouTube Short. Tabia zake za makelele, hasira ya ghafla, reactions za kupitiliza, vichekesho vya kipuuzi ziliwavutia watu wengi sana ndani ya muda mfupi. Klipu zake zilianza kuwa viral duniani kote. Ndani ya miezi michache, subscribers wake walipanda kutoka maelfu hadi mamilioni. Viewers zilifika mamilioni kila siku. Jina lake likaanza kutajwa kila kona ya dunia. Kutoka subscribers 100,000, subscribers 500,000, milioni 1, milioni 5, milioni 10. Hii ilikuwa kama ndoto. Kijana ambaye alikuwa akifanya kazi kiwandani, ghafla akawa nyota wa dunia. Tabia zilizompa umaarufu. IShowSpeed alijulikana kwa makelele ya ghafla, hasira kali, vichekesho vya kipuuzi, reactions za ajabu, uhalisia wake. Watu walimpenda kwa sababu hakuwa feki, alikuwa halisi. Hakujaribu kuigiza mtu mwingine, alikuwa yeye mwenyewe. Alionyesha hisia zake bila kujificha. Alikasirika, alicheka, alishangaa. Hii iliwafanya watu wengi wajisikie karibu naye. Mapenzi yake makubwa kwa Cristiano Ronaldo. Kitu kingine kilichompa umaarufu mkubwa sana Speed ni mapenzi yake kwa Cristiano Ronaldo. Speed ni shabiki mkubwa sana wa Ronaldo. Kila anapomuona anapiga kelele zake maarufu. Siu! Video zake za kushangilia Ronaldo, kuangalia magoli yake na kureact kwenye mechi zake zilivunja rekodi za viewers. Upendo huu ulimletea viral moment nyingi, mashabiki wapya, kolabo kubwa, umaarufu wa kimataifa. Misukosuko na utata. Umaarufu mkubwa huja na changamoto kubwa. Speed alikumbana na maneno yake kunukuliwa vibaya, vitendo vyake kutafsiriwa vibaya, ban kwenye baadhi ya majukwaa, shutuma mbalimbali. Lakini kupitia changamoto hizi, Speed alijifunza kuwa makini zaidi, kuwajibika zaidi na kukomaa zaidi. Alianza kuelewa kuwa akiwa na mashabiki mamilioni, kila neno na kila kitendo kina athari kubwa. Mafanikio na maisha ya kisasa. Leo hii IShowSpeed ni milionea, ana magari ya kifahari, ana nyumba nzuri, anasafiri duniani kote, anapata pesa kupitia YouTube ads, super chat, sponsorship, merchandising, mikataba mikubwa. Makadirio yanaonyesha anaweza kuingiza dola 100,000 hadi dola 300,000 kwa mwezi na wakati mwingine zaidi. Funzo kubwa la maisha. Historia ya IShowSpeed inatufundisha mambo makubwa sana. Usikate tamaa hata ukiwa huoni matokeo. Jitofautisha na wengine, fanya unachokipenda, vumilia maumivu ya leo kwa ajili ya furaha ya kesho, amini ndoto zako. Hitimisho: kutoka kijana wa kawaida wa Ohio aliyekuwa akipata viewers watano tu kwa video hadi kuwa mmoja wa mastrima wakubwa zaidi duniani. Hii ni historia ya kushangaza sana, historia ya IShowSpeed, kijana aliyekataa kukata tamaa. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Unaweza ukanifollow pia Instagram, natumia Juice Danger Stizi. Like now, tukutana kwenye stories zinazokuja. Hivyo bye bye.